Kwamba hakikisha Miraji na mzee Masatu ambao ndo huyu na huyu, hakikisha wanakuja kwa sababu
Wanapotuona mimi na mzee Masatu, umeona kuhusu hizi weight hii mili, wanajua si wazembe.
Tuweke kuanzia dakika ngapi? Dakika 30 hatuwezi kutoboa.
Hamna atakayetoboa yani.
Hakuna. Yaani hata 20 wenyewe hakuna. Sijajua kama 15 hata mtu kuna.
Bora na nani sio bora, haijalishi atakayekaa hapa juu ni nani wala chini, ila wa mwisho kutoka ndo atakuwa mshindi, na naomba nisiwe mimi wa kwanza.
Unajua hapa inatumika njia ya walishuka. Ongea tu kweli, walikaa juu, watu washinda wakadondoka pamoja.
Ndio tunaanza. Nikamwambia ndio. Ah, hizi zinatosha hizi dakika. Twendeni wote.
Ngapi huko? Kuna mtu alikuwa anaulizia saa. Ni nani?
Asimtaje bana, una Google.
Nani alikuwa anaulizia saa?
Miraji ndo alikuwa anaulizia tai.
Wawili. Kuna mmoja alilala, ajitaje mwenyewe.
Mzee Masatu.
Mimi sijalala. Huyu mwamba huyu kalala kakimbilia chini, kasema kumbe chini kuna
Najua Chagamba yule.
Kwanza kutoka ajulikani mzee Masatu, wa pili Chagamba, wa tatu Makawila.
Nani huyo? Taarifa nilopewa ni kwamba hichi chumba anayekuwa wa mwisho kutoka ndo mwenye pumzi ndefu kukaa kwenye Finest. Leo tumefika mahala tunataka tukuonyeshe surprise ya kitu ambacho tumekuagizia leo. Umemwona shemeji, umemwona Miraji mara moja, umemwona Makawila na huyu ni mimi hapa. Hapa tulipo nataka nikufahamishe kwamba ni wapi. Panaitwa Serenity Sauna. Sehemu pekee ambayo tumeizungumza kwa muda mrefu sana kukufahamisha huduma kali nzuri zinazopatikana hapa. Leo tumeamua kufika wenyewe tushuhudie kile ambacho tunakizungumza na tukuonyeshe wewe kile ambacho huwa tunakisema kila siku. Tupo Serenity Sauna, Tabata Kinyerezi. Karibu sana. Tunataka tukuonyeshe nini kinapatikana hapa ndani, na sisi wote tumekuja ku experience kile ambacho tunakizungumza kila siku. Bwana, karibu ndani ushuhudie ambacho kinaendelea huko ndani Serenity huko. Njoo ndani, njoo ndani. Cha kwanza ambacho mimi nimekigundua ni kwamba ukifika Serenity Sauna utavutiwa na mazingira yake yenyewe. Tulivu, alafu ni mazingira angavu sana ukifika hapa. Yaani kila unachokiona kimekaa kisauna sauna zaidi. Na huyu hapa ndio mwenyeji wetu sisi ambaye tumekabidhiwa kuzungumza naye kwenye kile ambacho sisi tunatamani wewe ukifahamu, lakini zile huduma ambazo sisi tunakwenda kuzipata leo hii tunatamani tujue kabla ya kuzipata zina faida gani kwetu sisi, na wewe ukihitaji pia itakuwa na faida gani kwako wewe. Ndugu yangu, kwanza salama?
Bwana, salama kabisa.
Shwari kabisa.
Ah, Mungu anasaidia.
Unafahamika kwa jina gani?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Musa. Ya, naitwa Musa Ramadhani.
Ndio.
Ya, mimi niko kwenye kitengo cha management.
Ah, wewe ni meneja kwa kifupi.
Ya.
Ndio, ndio. Na sisi bila shaka tumepata mtu sahihi, maana meneja ndio kila kitu anakifahamu.
Ya.
Mimi namwakilisha mtu ambaye nimemwacha nyumbani.
Sawa.
Sio baadhi ya watu wengi ambao neno sauna kwao ni geni. Wengi wanalifahamu, lakini kujua sauna ni kitu gani, wengi huwa hawafahamu kwamba ni kitu gani. Sasa leo hii sisi tumekuja tuwafahamishe kwamba jamani, sauna ni kitu fulani kupitia wewe sasa.
Okay, sawa. Sasa tukianzia hapo kwenye sauna, hiyo unayosema ni kweli, watu wengi wamekuwa wanapishana, yani kwenye mtu ukimwambia sauna hafahamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuwaeleweshe tu kwamba sauna ni kujifikiza. Yani tafsiri ya sauna ni kujifikiza.
Kujifukiza.
Ya, sauna ni kujifikiza, sema tu sasa hivi kwa sababu tumeshatoka zile zama, maana hiyo kujifikiza ilikuwa ni wazee wetu ndio walikuwa wanananiliu ambao walikuwa wanajitibu kwa kujifikiza ya kitamaduni.
Ndio. Ndio, tiba kama ya kitamaduni fulani.
Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi kizazi chetu imekuwa transformed.
Ndio.
Kwa hiyo imetoka kwenye kujifikiza na namna yake ya ile kujitibu pia imebadilika, kwa wakabadilisha pia na jina.
Ndio. Ah, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ndio inaitwa sauna. Kwa hiyo kwa hiyo mtu ukisikia sauna ni kujifikiza, yani ni vile vile tu kujifikiza.
Ah, okay. Ni vile vile kujifukiza.
Sema tu imebadilika jina na mazingira yale.
Ndio. Ya namna unavyojifukiza.
Kwa sababu wenzetu walikuwa, wazee wetu walikuwa ni mtu tu unakuta mmoja ametengeneza ile, amechemsha labda mimea yake, amejifunika, anakuwa anakoroga ile. Kwa ule mvuke unamwingia. Lakini sisi sasa hivi imekuwa transformed, yani kwa hiyo imekuwa kama imedevelop.
Oh, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaingia sauna mkaingia hata watu kuanzia 20, 15, kwa hiyo inategemea sasa unakuwa mnapata tiba wote.
Haujifukizi peke yako yani.
Yaani kama mnavyoenda hospitalini. Kwa hiyo unakuwa kama wodini mnaingia. Kwa hiyo wagonjwa mnakuwa wengi na wote mnaumwa na wote mnapata tiba.
Unaposema tiba unakuwa unamaanisha nini sasa? Yaani kile ambacho kinatumika kujifukiza ni tiba au ni maji ya kawaida?
Ile mule sauna ndo kama nilivyosema, ile ni tiba ambayo walikuwa wanatumia wazee wetu. Kwa hiyo kilichobadilika, tiba iko pale pale. Kilichobadilika tu ni mazingira na jina. Kwa hiyo pia ukiambiwa labda mtu anakuambia naenda sauna au ukisikia naenda sauna, ina maana mule ni tiba ni ile ile, yani kwamba ile mitishamba wazee wetu ambao walikuwa wanatumia nini, mitishamba, mizizi ndo kitu ambacho pia kinapatikana sauna.
Hata hapa Serenity ipo kumbe.
Hata hapa Serenity.
Yaani ile mizizi.
Kwa hiyo mizizi, mitishamba hiyo ya kutosha kabisa.
Hapa kama shemeji yangu anaguswa hivi.
Yaani ni ya kutosha.
Shemeji. Shemeji, hebu umesikia mambo ya mizizi mizizi?
Unajua huyu manager wangu huyu kuna kitu kidogo tu anakosea, lakini yuko sahihi. Zamani hii tiba watu walikuwa wanaita kwa neno rahisi waliozoea watu kuita nyungu.
Nyungu. Ndio.
Zamani ndio walikuwa wanaita nyungu, mtu anajifunika na kwenye sufuria yake anatoka jasho, yani kwa imani yake aliyokuwa nayo kwamba labda kama anajisikia kuchoka mwili, kufanya jisikia dalili labda kuna malaria, labda kuna homa.
Ndio. Homa homa nyemelezi.
Kwa hiyo akijifunika ile, akitoka kaloa jasho pale anakuambia sasa hapa mimi niko safi.
Fresh kabisa.
Sasa hii ndio umeleta jina jipya la Daktari Sauna, kwamba unaingia kwenye chumba special maalum, unavaa nguo zako nyepesi, unakutana na huo mvuke, ukitoka hapo basi uko safi kabisa.
Sauna. Kwa mtu ambaye sasa kumbe shemeji bwana, kumbe kuna vitu anavielewa elewa, ndio watu wenyewe.
Si ndo hao wazee ndo wazee ambao nilikuwa na.
Kwa mfano sasa ndo mtu ambaye yuko nyumbani sasa hivi anasikia sauna. Sasa mimi siumwi, mimi inanihusuje sasa? Kama huyu hapa, huyu ndo maswali yake.
Sasa hii kweli sasa hii labda tuwanyoshee tu wenzetu hao ambao hawajui. Hii ni kama mazoezi. Yaani hii ni mfumo wa maisha. Yaani hii iko kwenye mfumo. Yaani ili wewe uishi inabidi uwe mwili wako uwe sawa, yaani ili ufanye shughuli zako za kila siku na hapa na pale inabidi uwe na afya. Umeona? Na sauna sio ni dawa yani ya kujitibu. Sauna pia ni kinga.
Kinga kabla ya kufika kwenye kutumia tiba
Kwa hiyo kabla hujafika kwenye tiba unaweza ukajikinga mapema kabisa.
mapema. Ndio.
Unaweza ukajikinga mwili wako ukawa sawa kabisa, ukawa unatoa vitu ambavyo ni takataka wenyewe tunaita wa vijana wa sasa mwilini, unakuwa unazitoa, kwa hiyo mwili unakuwa uko kabisa, yani uko, I mean, mwili unakuwa umenyooka kabisa, yani unakuwa huna changamoto.
Uko huru na matatizo, wanasema magonjwa magonjwa haya.
Ya magonjwa nini, kwa unakuwa mwili kabisa uko fresh kabisa.
Wakati mimi namwambia Makawila tunatakiwa tuende sauna, akasema mimi siumwi, naenda kufanya nini? Umeelewa eh?
Nimeelewa kwa sababu meneja ameelezea vizuri, ni sehemu ambayo hata sisi tunafanya mazoezi na unaweza ukaingia ukaenda kujiimarisha zaidi maana sasa yanakuwa yani hapo mimi ndo nimeelewa kwamba sio usubirie mpaka ule tuna kibaskeli.
Ndio. Umeona mambo. Kwa yale magonjwa nyemelezi nyemelezi yale.
Hii ni sehemu ambayo unakuja kuulinda mwili wako na magonjwa nyemelezi.
Mapema kabla hujafikia.
Kwa hiyo mwili unakuwa uko hai muda wote, unaweza kufanya shughuli zako kwa uhuru.
Ewa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na mimi nimekipenda, nitakwenda ku experience. Kama nizame ndani nikaone.
Ukaisikilizie. Bwana, mimi kuna kitu nimekipata cha haraka sana. Magonjwa nyemelezi, lakini pia ni kama mazoezi. Uondoaji pia wa taka mwili. Yaani kwa wale ambao lifestyle yao haiwaruhusu kukimbia kimbia kule mtaani kule, ukija huku kutoa jasho.
Yani kama yani huwezi kukimbia mwili kutoa jasho, kwa sababu binadamu labda ili uwe na afya njema lazima ukimbie kimbie utoe jasho, lakini sasa ile ukiingia ni automatically mwili wako unavuja jasho, vinyelo vyote vinabaki wazi. Yani kwa kweli ni sehemu moja ambayo ndio anatumia neno zuri, tiba.
Tiba.
Hata mazoezi nao ni tiba, lakini hii ni bora zaidi kwa sababu hii wewe ukimbie unafika unakaa unatulia, unavuja jasho lako la kutosha, unanielewa? Hamna shida.
Kwa mfano sasa kuna kitu kimoja wakati sisi tunakaribia kuja huku niliambiwa kwamba hakikisha Miraji na Mzee Masatu ambao ndo huyu na huyu, hakikisha wanakuja kwa sababu hao ndo inawahusu zaidi. Kwamba sasa sijaelewa aliyekuwa anasema kwamba tuwalete hawa ni kwamba kwa sababu ni mashabiki wa Simba au wana miili mikubwa.
Hii sasa tukienda sasa kwenye huo upande mimi siwezi kuongelea sana, hawa ni kaka zangu.
Sijaelewa.
Siwezi sasa kuingia huko.
Mimi nakuelewa.
Siwezi huko, nitakuwa nimeingia maungoni. Kwa hiyo labda sasa, labda na imagine, labda na
Ndio. Ngoja kurahisishie.
Hii iko wazi kwa sababu hawa ni watu ambao wanaonyesha body language zao zinaonyesha kwamba wana uzito mkubwa.
Kwamba
Kwa hiyo hii itawasaidia kuvuja mafuta, kupunguza Nyama nyama hizi kwa sababu sasa watu kama sisi wakavu ndio maana mtu hawezi kufunga wa kwanza mimi naweza nikaenda, lakini hawa maana yake tiba wanahitaji zaidi.
Wese. Ndio. Kuliko wewe.
Of course unaona sasa mzee Masatu
Unaweza ukaenda ndani wewe ndio kakuhitaji zaidi.
Sasa
kama mwamba hapo unamuona sio bwana. Unaona hii body. Umeona?
Unajua subiri kwambie kitu kimoja Chagamba.
Yaani
Unajua wanapotuona mimi na mzee Masatu, umeona kuhusu hizi weight, hii mili, wanajua si wazembe. Sijui unaelewa eh?
Ndio.
Lakini wanajisaulisha, warudi kwa Adriano alikuwaje?
Ndio.
Umeona Waziri Maazi Mandieta alikuwaje? Sijui unaona, warudi kidogo kwa Roberto Carlos alikuwaje?
Ndio. Ndio.
Au watu Gilberto Silva alikuwaje?
Ndio.
Au walikuwa watu Ronaldo de Lima alikuwaje?
Ronaldo
Watu wana mili mikubwa, sijui unanielewa? Alafu walikuwa sio wazembe. Kwa hata mimi na mzee Masatu
Diego Maradona anakwenda kuwa na mwili mkubwa
sio wazembe, wasione mili mikubwa.
Sio wazembe. Yaani nini nilisisitizwa mimi nikajua kwa sababu
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Unavyoizungumzia sauna, sio mpaka uwe na mwili mkubwa.
Lakini nimesisitizwa sana wewe na mzee Masatu.
Mimi umetusita na mzee Masatu anatuona sisi ni wazembe. Yaani mili yetu wanaona ile mibonge ile inabidi.
Hapa anasema ngoja, mimi nataka nitoe siri.
bana leo kuna kitu nime experience hapa.
Mimi natoa siri.
Yaani ubana anavyotetea mwili wake ni kama yule jamaa aliyosema siku ya mwisho ya dunia tarehe 25 alivyokuwa anatetea jinsi watu waendelee kuchangia ile safina yake. Yaani huyo aliyosema kama nyinyi mja akusema nyinyi wazembe. Hoja yake akasema kwamba mnahitaji kupunguza weight. Na sauna inafanya hiyo kitu.
Wait. Lakini mimi kuna kingine ambacho mimi nilikifikiria.
Sasa
Ngoja mimi niwaambie watu. Yule mtu aliniambia kwamba hawa ni lazima wafike, yaani kwenye hiyo ofa hawa inawahusu sana. Ni kwamba Miraji na Mzee Masatu ni mashabiki wa Simba pia. Akasema wale pressure lazima wawe nayo.
Mwambie kapotea, sisi tuko sawa sawa.
Nyie mko sawa?
Mwambie siko sawa.
Kumbe kazunguluka mbuyu. Kumbe target yake tumeijua. Yeye kazunguluka mbuyu. Chagamba, hii sauna sio mpaka uwe na mwili mkubwa. Hii sauna inakusaidia utimamu wa kimwili na utimamu wa kiafya.
Wa kimwili. Ndio.
Sijui unanielewa, labda umetoka mazoezi, umeona sumu haijatoka nyingi kwenye mazoezi. Unakuja kumalizia hapa, umeamka mwili hauelewi, una uchovu fulani, umeona unakuja kupata tiba kwa sababu miti shamba Chagamba ndio tiba kamili.
Ndio tiba kamili tena hii.
Yaani wewe utaibadilisha tu.
Ndio inachakachuliwa tu.
Umeona kama utaweka kisasa, utaweka kizamani, lakini lazima utumie miti shamba kwenye tiba yoyote. Umeona? Kwa hiyo sio mpaka mara moja, hata wewe Chagamba au zaidi ya mwili wa Chagamba. Umeona vitu kama hivi vinahitajika sana. Na hata ukija kuangalia vyakula ambavyo tunavyokula, umeona hata ukija kuangalia umbali ambao tunaotembea sasa hivi ni mdogo sana.
Ndio. Mdogo mno, gari ni mdogo.
Umeona na muda wa mazoezi tunaupata mdogo sana. Lakini ukija hapa ukipata nusu saa, umeona lisaa inakusaidia sana kwa afya na utimamu wa kimwili. Kwa hiyo mimi na mzee Masatu so wamesema sisi ndio inatuhusu.
Nyie ndio nawahusu sana.
Sasa mimi na Masatu tutafanya, wewe na Makawila msifanye. Na mkifanya tutawaambia wao walikuwa makonki.
sasa sikiliza. Yaani hiyo maana yake sauna hata Ronaldo anafanya vitu hivi.
Ndio.
Tunazungumzia mahitaji zaidi. Mahitaji zaidi.
Yaani kwa sisi hapa mahitaji zaidi.
Tunahitaji mahitaji.
Chagamba, mimi mzee wa mitishamba.
Ndio.
Mimi mzee wa mitishamba.
Miti shamba.
Sijui unanielewa. Na hivi ndio na mimi ndio vitu vyangu hivi.
Mambo yako.
Mimi vitu vya kisasa sasa hivi sio sana.
Bwana, kumbe hawa elimu imewaingia bwana. Yaani wameshaelewa kwamba sauna kwao ina maana gani, na tumegundua kwamba sio mwili. Kumbe huyu ambaye anataka mwili, ana sumu mwilini, anataka kukinga mwili wake dhidi ya magonjwa nyemelezi.
Ya. Mwili.
Kuna wale ambao wanatamani wawe fiti, kwa sababu unajua hizi harakati zetu kama alivyozungumza Miraji kwamba sisi kwanza siku hizi gari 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 nyumbani, gari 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 kazini.
Gari gari nyumbani. Kazi.
Sasa utofauti ni kwamba hata ule muda wa kupata kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi unakuwa ni mdogo. Sasa mtu ambaye yuko nyumbani anafikaje hapa kwanza kabla hatujaenda kuona mazingira yenyewe sasa?
Okay, sawa. Sisi bwana tunapatikana bado hatujafungua branch, ofisi yetu sasa hivi inapatikana Kinyerezi.
Ndio.
Iko tu moja. Nadhani baadaye tutafungua fungua nanilio. Ila tunapatikana Kinyerezi mwisho. Kinyerezi mwisho pale ukifika kuna njia inaenda Gongo la Mboto nadhani. Kuna mtaa ukiulizia tu nadhani mtaa wa Loliondo, utaletwa mpaka hapa.
Alafu ni barabarani, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya pili, ya tatu. Kwa hiyo tuko barabarani kabisa. Pia mazingira yenyewe yametulia. Kwa hiyo mtu ukija yani kuna ule utulivu, yani unapata tiba huku moyo umetulia, kila kitu yani una stress, yani kama ni stress inatoka, kama ndo hivyo, yani dawa kama ni dawa ndo inakuingia vizuri, kwa sababu Uko comfortable kabisa.
Utulivu hapo unaonekana.
Ehe.
Lakini ukimwangalia kwa mfano kama shemeji yangu hapa, unaona kabisa yani sauna itamsaidia nini na nini ukimwangalia.
Naam. Sasa kwa kiongozi hapa labda mimi si kwa sababu sina nani unaye, ila kwa ninavyomuona
Kama naogopa.
Yani sifahamiani, ninachoongea ni kwamba sifahamiani naye hivyo sio lakini kwa sababu yeye mwenyewe amesema yuko fit.
Yaani ukimwangalia unaona kama anahitaji kupunguza mwili. Bahati nzuri.
Bahati nzuri hii tiba mimi naijua.
Ah, wewe unaifahamu nyungu, unaifahamu.
Mimi naijua. Mimi naijua. Kwa sasa haiwezi kunipa shida. Sasa nimeikuta katika mazingira ya kisasa zaidi. Lakini kwa sisi tuliokaa vijijini, tuliokaa hivi za kawaida, huwezi kukaa mwezi bila kupiga hiyo, haiwezekani.
Ndio. Ushavizoea.
Kwa sababu pia faida kwa watu wanaokaa maofisini.
Ndio.
Labda niwape faida kwa watu wanaokaa maofisini sana. Unatoka ndani ya nyumba yako ni IC, unaingia kwenye gari IC, unaingia nyumbani ni IC.
Nyumbani, kazini,
Yaani kwa mahala popote hotelini unaokwenda ni IC. Hupati nafasi ya kupata mwili wako kupumua, kutoa joto.
mwili wako ukapumua, ukatoa taka mwili
Hasa hii hapa ndo mahala pake. Ndio unakuta mtu anaugua, anashindwa kutembea, miguu inafanyaje, kwa sababu kutana na vitu vya namna hiyo.
kama hivyo.
Sasa hii hapa ndo tiba sahihi kabisa.
Ndio.
Kwa wenzetu nchini India ni vitu vya kawaida hivi. India vitu vya kawaida ni tiba moja ni nzuri kabisa. China kwa sababu wale wana ile asili bado wanayo, hawajaiacha.
China pia ndio.
Hawajaingiza uzungu sana. Unanielewa? Lakini hii nafikiri wengi watakapokuja kuijua, watakuna kujua faida yake, basi wataikimbilia sana. Ina faida kubwa.
Tumeambiwa kwamba ina faida kubwa, tunataka twende kwenye huko ndani huko sehemu yenyewe ya matibabu. Maana mimi naita matibabu japo ni asali fulani kama mazoezi, yani ni mazoezi ukiwa umetulia. Sio, umeelewa? Achana na kupishana na bodaboda barabarani bwana. Barabarani kwa ajili ya bodaboda na magari, sio kwa ajili yenu nyie. Maana kina Makawila ndio utakuta asubuhi hawa hawa hawa. Eh bwana, twende ukaangalie huko ndani umeandaliwa nini kwanza. Ukaone mazingira ambayo yanaandaliwa kwa ajili ya hapa. Naomba uje waonyeshe watu haraka sana. Hapa kuna zile nguo ambazo alikuwa anazungumza mzee Masatu, nyepesi nyepesi zile. Ni hizi hapa. Kila kitu kinapatikana hapa. Kuna mataulo hapa, kuna chai ya chupa ya chai, lakini vile vile walipokuwa wakisema tiba asili wanamaanisha kwa sababu hivi vitu vyote unavipata hapa. Huu ni mlonge. Kwa wale ambao watakuwa wamemaliza kufanya mazoezi kule ndani kule, unaweza ukapata chai yako ya mlonge hapa. Hapa kuna kila kitu. Chini hapa kuna tikiti maji kama unavyoliona hapa, na tumeambiwa kwamba kila kinachopatikana hapa ni kile ambacho kimekuwa recommended ama kimepewa kipaumbele na madaktari wenyewe ambao ni wazoefu wa hivi vitu. Kwa hiyo hapa utapata chai yako ya mlonge, lakini hapa chini hapa kuna tikiti. Bwana, hii ni chai mixer. Hapa kuna nini na nini?
Huko ni viungo tu vya chai vyote vimechanganywa.
Sogea karibu kwanza uone. Sogea karibu kwanza uone. Unaweza kusema kwamba mbona kama unawadanganya. Sio mlonge. Na huo mlonge chai yake inaungwa na asali. Hatumii sukari hapa bwana. Asali yenyewe ndio hii hapa. Sije mkasema kwamba mimi nilikuwa naongopea. Muona mazingira ya hapa, utapewa nguo yako hapa ya kuvaa, ukishavaa tunaenda huku ndani bwana. Twende bwana, shemeji ni wa kwanza yuko mbele kabisa, yaani shemeji ana hasira. Twende. Twende. Miraji, tunakusubiri uingie ndani.
Mimi nikajua nini?
Hiki ni moja kati ya chumba ambacho huduma ya sauna inafanyikia hapa. Na ukisogea tu hapa niliposimama mimi, hali ya hewa inayoendelea huku ndani huku, tayari utahisi kuna utofauti kati ya upande huu ambao umebaki nje na upande huu ambao umebaki huko ndani. Karibu ndani tuonje kidogo. Japo najua hautoelewa nini kinachoendelea, lakini tayari hali ya hewa inaanza kukupokea kuonyesha kabisa kwamba umeingia chumba kinachofanya sauna. Kwa taarifa za haraka haraka, muhusika ambaye anafanyiwa sauna alipokaa Makawila, Mzee Masatu na Miraji, nani kakaa sehemu sahihi?
Bana, hii hizi zote, haya yote ni mabenchi. Sasa kwenye hii huduma kuna ile consistency tunatofautiana.
Ndio.
Umeona? Kwa mwendelezo, umeona, na afya ya mtu.
Mwendelezo tunasema. Ndio.
Kwa hiyo kwa haya mabenchi ya juu hawa walokalia viongozi hapa.
Ndio.
Haya juu ni I mean, joto lake linakuwa ni kubwa zaidi kuliko ile la chini. Kwa wanako kubwa, maana huu mvuke wetu unakuwa unapanda juu alafu ndo unatoka juu unashuka chini.
Wanaokaa juu joto ni kubwa. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unaanza
Kwa aliye juu anaanza kukutana nao kwanza.
anaanza yenyewe kukutana nao, ambao sasa yeye anakutana nao ule unakuwa mzito zaidi. Kwa hiyo Kwa wale ambao wako waamini wako na consistency kubwa wanaweza wakakaa kwa unakuta mtu ukishazoea sana unakuta unakuwa unakaa juu juu hamna shida.
Wana mwendelezo wa kuja, ndio.
Unakaa juu lakini hapa chini sasa kwa mabigina sasa wale ambao wale wanza ambao bado hawajazoea.
Kwa yani na hapa chini wale ambao hao ndo wanaanza.
Kwa hiyo
Umesikia Miraji anakwambia kina Makawila ndo wanaokaa chini.
kwa hiyo wale sasa ndo wanaweza wakakaa
Ndio wakakaa chini. Sababu mvuke unakuwa kidogo ushapungua makali.
lakini mvuko kidogo kwa hiyo ni
Kwani ngoja sasa hivi ushawasha, mbona kama
sasa hapo unavyoona kiongozi, yani hapa sijafanya chochote.
hapa akijafanya chochote?
Yani sijawasha chochote. Yani hapa sijawasha chochote. Yani hapa sijawasha chochote. Yani hapa ni kwa baridi.
Mbona shemeji kama tayari?
Mimi najua.
Wewe unajua.
Mimi naijua hii. Haina
Mbona kama nahisi tayari kama ndio joto lenyewe lishaanza.
Hapa sijawasha chochote. Naweza tu nikatoka nikaonyesha jiko limezimwa kabisa. Maana jiko letu sehemu upande wa kuchochea ni nje.
Ndio.
Kwa hiyo hapa unavyoona ni naniliu. Hiyo ni miti shamba kama mnavyoona hapa inachemsha, imeshaandaliwa.
Imewekwa hapo. Ndio. Kwa jiko liko kwa upande wa nje.
Jiko liko upande wa nje. Kwa hiyo ina maana hii kama jiko lingekuwa tayari iko hapa ungeona moshi unatoka au ungeona tu inachemka. Kwa hiyo hapo umeona kabisa maji, unaona kama hivi naweza nikagusa. Kwa hiyo hamna.
Kumbe bado kabisa.
Hapa ni bado kabisa.
Bwana, kitu chepesi ambacho natakiwa kielewe ni kwamba anayekaa hapa juu ni wale watu ambao washazoea, yani mambo yao. Miraji anakwambia heavyweight kama yeye. Muonyeshe kwanza huyo.
Yaani wenye upepo mkubwa.
Mwenye upepo mkubwa ndo anayekaa juu.
Kwa sababu hapa juu bwana Chagamba huo mzigo ukiwashwa nusu saa ukae hapa.
Nusu saa ukae.
Kama ndo upepo wako wa 1500 kama Makawila ukai
Kwa hiyo yani Makawila ukaa chini.
chini kabisa. Yaani hata hapa chini kabisa.
Akae chini kabisa. Makawila vipi?
Kuna watu asiliasi kutamba. Lakini kwenye vitendo, bahati nzuri sehemu tuliokuja tunapatikana hiyo huduma. Basi tukachange, tusandikie mate.
Bwana, sisi tunatakiwa tupewe hii huduma hapa muda huu na nafasi yenyewe ndo hii hapa. Lakini mbona mimi nahisi kama tayari hivi? Mbona kama tayari? Mbona tayari mwili ulishaanza kupumua wenyewe.
Wewe sumu nyingi. Sasa elimu nyingine ukitaka kujua utofauti wanayefanya na asiyofanya, muangalie huyo meneja mwili wako ulivyo mkavu na yuko humo, alafu jiangalie wewe. Ina maana sumu nyingi.
Yaani huyu bado yani kama ndo kaekwa kwenye friji hivi. Asa mimi hapa.
Sumu. Mwangalie BASATA anavyosweti. Atalosha nguo ndio kabadilisha.
Bwana, tunakwenda kubadilisha nguo halafu tutaingia humu ndani, na kwa taarifa niliyopewa ni kwamba hichi chumba anayekuwa wa mwisho kutoka ndo mwenye pumzi ndefu kukaa kwenye maeneo kama haya. Lakini yule wa kwanza kutoka, mimi nitakaa nishuhudie nani wa kwanza kutoka.
Sasa hapo ni kitu. Wakati tunaingia nadhani tutaweka hapo alarm, nadhani kutakuwa kuna saa ambazo hizo saa tutaweka labda let's say tutashauriana.
Ndio.
Tuweke kuanzia dakika ngapi? Dakika 30 hatuwezi kutoboa.
Hamna atakayetoboa yani.
Hakuna. Yaani hata 20 wenyewe hakuna. Sijajua kama 15 hata kuna mtu atafika, lakini anyway tutaanzia kwenye 15.
Mimi hata hizo tano nishaona nyingi kwa dalili zenye kama ndo alijawashwa.
Kwa sababu haijawashwa.
Tutaanzia kwenye dakika 15, yani tutaweka, itakuwa ina countdown kutoka 15 kurudi mpaka kushuka chini.
Kushuka chini. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiyo ni hesabu tu ni rahisi.
Tuone wa mwisho kutoboa. Easy. Leo tunataka tujue.
Wanajulikana.
Umeona? Unasikia anachokizungumza Miraji kwamba nani huyo?
Wa kwanza kutoka ajulikana Mzee Masatu, wa pili Chagamba, wa tatu Makawila, chairman mwenyewe.
Wewe ndio wa mwisho.
Wa mwisho nitaamua nitoke muda gani.
Napigwa dabi hapa.
Inapiga dabi.
Usiwe na haraka.
Ipigwe dabi hapa.
Hapa hapa.
Tuone.
Unaweza kukata stika tukaweka kilogo kimoja kule chekundu na kilogo cha njano. Alafu tukaanzia juu.
Bwana, sasa tutataka tujue kwanza nani ni bora na nani sio bora. Haijalishi atakayekaa hapa juu nani wala chini. Ila wa mwisho kutoka ndo atakuwa mshindi. Na naomba nisiwe mimi wa kwanza kutoka.
Hapo kuna chochote.
Tuweze tukajiandae?
Au kuna chochote. Mafansi wanaweza kusema maana chochote.
Kwamba kuna chochote. Ipo siku nyingine tutakuja afu tutaambia kwamba tunaenda kushindana.
Hauwezi kuweka chochote wakati wa kwanza na wa mwisho washajulikana.
Ah we, come on. Merry Christmas.
Oe. Oe. Sio poa. Sio poa.
Ushindi mwingi.
Yaani sio poa. Yaani hii mechi imeenda kuwa pacha.
Kwa sio poa huyu.
Chagamba bado kakaza ndani, lakini mimi Makawila mzee Masatu pacha. Ngoma ngumu. Tumepishana.
Sio poa.
Makawila anakuja, mimi nakuja. Mzee Masatu anakuja, mimi nakuja. Balaa. Hii ngoma pacha. Alafu ndugu zangu nikwambieni kitu kimoja. Kuna kitu nimekigundua ndani. Si unajua wazee njia panda tunakanyaga vitu ambavyo sio vyetu.
Ndio.
Humu unatoa nuksi.
Ile imekosa sana. Tukirudi sasa baada ya kugundua hii tiba, Mike itapigwa sana brother.
Tunatoa.
Atapigwa sana mafakti.
Makawila, afu ambie raundi ya pili wasione
Hii ya pili ujue, tushapiga 10 ya kwanza, tumepiga 10 ya pili. Kwa kweli serious sasa.
Oya, sio poa wanangu. Bwana, huu mzigo wa sauna wanangu, sio mchezo.
So mtoto anakapishwa anaongea maneno, anaongea kishenzi.
Mambo ya nini wanasema ya massage hayawezi kufika kwenye muziki huu. Muziki huu ni bora zaidi. Kwa hiyo sio mchezo. Ila raundi ya pili turudi ya tatu amtimize dakika 30. Wewe
Hey. Alafu utokee humu mtu anakwambia unaumwa kisukari.
Body master.
Kama wagumu tukutane, alafu
Nimeingia na kitumbo nimetoka kidai.
Makawila kai. Kai.
Face off.
acha niwapishe.
Eba face off hii.
Acha niwapishe. Hali tete.
Oya, face off hiyo. Tumetoka pacha. Balaa.
Pambano linarudiwa hili.
Oya, ili pambano litarudiwa. Makawila. Tuombe tena utangulizi.
Pambano hili litarudiwa sasa. Kuna pambano nataka tuliandae sasa.
Mimi nitakwenda kama nani?
Sasa wait. Sasa wewe inabidi wewe kama nani? Anthony Joshua nani yule?
Nani?
Nani yule? Sir Tyson Fury. Si ndio body hizi? Sasa si ndio body hizi? Hizi matunda Tyson Fury.
Alafu
Na Tyson alikuwa na hii. Mimi sasa na Manny Pacquiao, Floyd Mayweather. Sasa mimi mikavu. Eh bana, tumepata tiba. Vijana kwa wazee, wanawake na wanaume, hii sehemu ni dawa kubwa sana. Yaani jasho hili manake kama ni mazoezi tufanye masaa 7 bila kupumzika. Kwa hiyo tunashukuru sana leo tumekuja kupata tiba na tunarudi tena bwana.
Tunarudi tena mzigo.
Bado yangu halijaisha.
Tunamalizia raundi ya mwisho kwa sababu raundi zinatakiwa tatu. Upate dakika 30. Tushapata 20, tunaenda kumalizia 10. Chao.
Kwenye kile kinyang'anyiro cha nani atakuwa wa kwanza kutoka kule ndani kule. Wa kwanza alikuwa ni mjitaje wenyewe kwanza. Wa kwanza alikuwa ni nani?
Mtaji wa mwisho tu.
Ngoja.
Sisi watatu tumetoka pamoja, wa mwisho wewe. Si ndio? Hata sisi ndio kwa wazi bwana. Masatu na mimi na Miraji tumechemka wote.
Tuweke njano na kijani. Sasa umekataa tena.
Sasa huu upande gani?
Wewe ulisema kwanza wa kwanza.
Ile ngoma ilikuwa pacha.
Ngumu sasa.
Yaani mimi Makawila mzee Masatu ile tulipishana sana, tumetoka pamoja.
Tumesanda.
Kwa hiyo kwenye uchampion ndugu yangu ulikaza.
Sawa.
Lakini tambua hii na marudiano ujue.
Mechi na marudiano, nikukumbusha kwamba tulikubaliana ya kwamba mwenye pumzi ndefu ndo atakuwa wa mwisho kutoka kule ndani. Mimi ndo nilikuwa wa mwisho kutoka, lakini ule moto wa kule ndani ule, hakuna kinyweleo ambacho hakikutoa jasho. Kila mmoja ana experience yake kwenye kile ambacho ameki-experience kule ndani ama uzoefu aliopata kule ndani. Wengine ilikuwa kwa mara yao ya kwanza, wengine ilikuwa kwa mara yao ya pili. Nataka nisikie mmoja baada ya mwingine kabla hatujamuita meneja atuambie kilikuwa kinaendelea nini, maana kwa nasikia watu wananong'onezana tu mle ndani. Tunatoka hatutoki. Saa ngapi huko? Kuna mtu alikuwa anaulizia saa. Ni nani?
Asimtaje bana, una Google.
Nani alikuwa anaulizia saa?
Miraji ndo alikuwa anaulizia hata hizo.
Mwamba alikuwa anaulizia.
Miraji, umetoka kule ndani. Kuna mtu ambaye kwa mara ya kwanza anataka kusikia kwamba ukitoka kule ndani unakuwa una hali gani kwanza?
Chagamba. Oya, kwanza mwili unausikia mwepesi.
Mwepesi?
Yaani mwili unausikia mwepesi, yaani ule utimamu unausikia yani.
Ndio.
Ila ukiwa ndani ule ufiti hauwezi ukaja kwa urahisi. Kwa sababu lazima utoe zile sumu.
Ndio.
Na tunajua sumu yoyote ukitaka kutoa hauwezi ukautoa kwa uharaka au kwa urahisi. Lazima kidogo kuna shulba fulani upate. Sasa kila unavyozidi kukaa mule ndani, dakika zinavyokwenda, sumu inavyozidi kutoka, na hali ya hewa inazidi kuwa mzito, kwa sababu unajua miti shamba, changanyiko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile dawa inafanya kazi, umeona, kwa nguvu zaidi na kwa uharaka zaidi. Sasa wewe unaona kama vile mwili unaishiwa nguvu. Sasa kama ile mwili unavyoishiwa nguvu ndo sumu inazidi Sasa ukitoka nje unakutana na hali ya hewa nyingine tofauti, ndo utajua kama wewe ndani umetoka kutoa sumu.
Inavyozidi kutoka. Ndio. Tofauti. Ndio.
Sasa na ile kusema saa ngapi hiyo?
Ulikuwa unaulizia?
Wewe pale umeshindwa kuelewa. Mimi pale nilipata kodi kwa mzee.
Alikwambiaje?
Chuma ishamzidi. Akaniambia mara moja mimi mtu mzima. Ona kuulizia saa aibu, niulizie kijana wangu. Sasa si unajua mimi mzee wangu. Kwa hiyo nikapata amri yake.
Ukaulizia.
Nikaulizia.
Lakini mimi sijaona mkizungumza.
Kuulizia tu Abusha akaniambiaje? Si ndo tunaanza? Nikamwambia ndio. Ah, hizi zinatosha hizi dakika. Twendeni wote. Kwa hiyo bwana, mimi nilichofurahi bwana Chagamba. Nilichofurahi kweli Chagamba. Mitishamba ipo na sauna ili neno ukilisikia unaweza ukachukulia kwa tafsiri tofauti. Lakini ukifika eneo na ukipata ile tiba, Chagamba.
Kwani Miraji, watu wanaizungumzaje sauna nje?
Asi neno la Kiingereza.
Alafu wanaona kama ni starehe fulani.
Kama starehe fulani. Wewe mzee wangu, ile bonge la tiba mzee wangu.
Kuna vitu viwili ambavyo mimi nimevipenda. Cha kwanza, kale kaharufu ka ile mitishamba ambayo imechanganywa pale ndani ukiongeza mchaichai kwa mbali. Cha pili, ukiingia kwenye kile chumba kina ngazi hizi tatu. Kuna floor ya chini, halafu kuna floor ya kati, kuna floor ya juu. Wanasema yule ambaye ameshazoea kufanya mara kwa mara anastahili kukaa floor ya juu. Maana yake huyo tayari ni mtu ambaye ashakuwa pro. Alishazoea mambo. Halafu ngoja kwanza, wewe unawahi wapi? Unawahi wapi?
Si umetaja mapro hapo.
Tulia, tulia.
Tutakurudisha kule.
Ile ngazi ya katikati
Asijisaulisha tutatoka, tutakurudisha kule.
Tutamrudisha.
Saa tunazo. Ni jambo jema kwa kweli, labda kwa watu ambao hawajui, lakini watu wengi hizi habari kama zitafika zitawavutia. Unajua kuna watu wengi wanashindwa kufanya.
Ndio.
Sauna kama ndugu yangu alivyosema ni jina linalochanganya jina la kigeni, lakini asili yake ni nyungu ya kisasa.
Ndio.
Iye nyungu ya kisasa.
Ya kisasa.
Kwa mtu anayejua toka vijijini kujua, wengine wanatamani kufanya kile hawezi kufanya kwenye majumba ya kupanga, wengine kuitengeneza mwenyewe, kuitafuta ile miti kuikusanya.
Yeah.
Kama tulivyopata taarifa, hii miti imepatikana katika mikoa zaidi ya mikoa 8. Na naelewa sio ya hapa Dar es Salaam.
Sio ya hapa.
Na ya kuliona mbuzi na barabara ujichunga wenyewe. Hapa haipo. Hii imetoka mikoa mbalimbali na kuja kupatikana hapa.
Ndio.
Hii ni tiba nzuri kwa sisi tunaojua. Kwa sababu kama sasa hivi najisikia mtu mwepesi. Yaani kama ulikuwa umebeba magunia 200, 300, sasa hivi.
Kitu cha pili kilichonivutia sikumaliza shemeji. Kwenye zile floor kuna floor ya chini kabisa. Alafu kuna floor ya kati ambayo inakuruhusu kukaa. Ile ya chini inakuruhusu kulala. Floor ya kati inakuruhusu kukaa, ya juu inakuruhusu kukaa. Lakini angalia ilivyopangwa ni kwamba yule ambaye ana uwezo au amezoea sana kufanya sauna anatakiwa akae juu. Kule kuna joto kali kweli yani. Hawa wakati hawa kama ilivyokuwa floor ya kati na joto lake ni la kati. Huku chini ni wale ambao walishakuwa waoga wamepitiliza ndio wanaokaa chini. Nikupe taarifa. Kule juu nilikaa peke yangu. Floor ya chini walikaa watu wawili. Kuna mmoja alilala ajitaje mwenyewe.
Mzee Masatu.
Mimi sijalala. Huyu mwamba huyu kalala kakimbilia chini, kasema kumbe chini kuna baridi.
Najua Chagamba hivi.
Chagamba. Faza lilala.
Bwana, sikia.
Kwanza alilala.
Mimi sijakaa, mimi nimekaa ngazi yangu ile ile ya mwanzo.
Ndio.
Nimekaa ngazi mwaka nimemaliza 3 ngazi yangu ya mwanzo.
Mimi ngoja tuulizane. Miraji kabla hatujaingia alisema atakaa juu.
Kalala chini mwamba kalala chini.
Wewe unapata tabu. Wewe unapata tabu, wewe unatoa elimu ya dini kwenye mdundo wa ngoma, hawezi kuelewa.
Alisema atakaa juu.
Wote alikaa chini wote. Wewe bwana anaelezea tu ukilala ukikaa wote ni wale wale.
Sijajua sijui kwa Chagamba. Kuna kukaa na kulala.
Ndio.
Sawa, mimi mziki kule juu ulinishinda. Mziki mzito, nisitaki kusema uongo.
Ndio.
Nikakaa ngazi ya pili. Mzee Masatu alilala. Sasa hapo anasema oya huku chini kama kidogo, kama kidogo.
Kama kuna afadhali hivi. Bwana meneja, mimi nakuomba kwanza uje. Tunatamani tujue huku nje. Nini?
Mimi sijazungumza.
Wewe hujazungumza, sawa.
Wewe unauliza maswala tu aliyoshindwa na mimi niliyoshinda.
Sawa.
Au ni mpango maalum.
Kabla hatujamkaribisha meneja.
Kila mtu ana standard yake.
Sawa.
Mzee Masatu alilala, Miraji alilala. Sasa mimi sikulala, unasema unipe maua yangu.
Wewe ulikaa kati.
Nitakurudisha kule kwani tumetoka.
Hongera sana.
Ukitaka uzungumze sana tutakurudisha kule, shauri yako.
Kwanza mimi nimefurahi Chagamba, nimefurahi kwamba nimepata experience ya kitu kingine kipya ambacho na ujisikia hapa mwili wangu una feel kitu gani sasa hivi baada ya kuingia kwenye sauna.
Ndio.
Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwa watu mbalimbali. Hivi ni vitu ambavyo kwa Dar es Salaam kuvipata manake unataka upate sehemu kama hizi ambazo zina utulivu.
Zenye utulivu.
Lakini kitu kimoja kikubwa zaidi ambacho mimi nimekiona kwenye sauna hii nilivyoingia ni utulivu wa eneo inakopatikana ofisi. Unajua kuna sehemu nyingine kwa sauna makelele, kuna Vurugu na nini, lakini hii sehemu ambayo mtu mwenye heshima yake anaweza akaja akapata huduma akaondoka. Sehemu ina utulivu sana. Eneo yenyewe tunaliona Chagamba, sio ile eneo kama kwetu watu tunapiga ngoma na mabati.
Jirani anampiga mwanae, wewe uko ndani.
Huku watoto wanapiga ngoma na mabati, huku mtu anagombana na mwanae, lakini sehemu ambayo ina utulivu na naambia na ndugu zangu waje kuja kupata huduma hii ni nzuri. Mimi tena maana yake nishakuwa tena hapa inakuwa ni kama pweza na jiwe, siwezi kukauka.
Sawa Makawila, kwa nini uliamua kukaa kati wakati kabla ya kuanza shindano wewe ulisema utakaa juu?
Kwanza mwalimu alivyokuja alitoa madarasa Chagamba. Hivi sisi wavyokupokia. Hivi sio kama chakula. Chakula pekee ndio mtu afundishwe, lakini vitu ambavyo anataka kufundishwa uwe na vision.
Hata chakula baba, hata chakula unafundishwa
Chakula afundishwe unapewa nakula tu.
Chakula gani shemeji?
chochote kile, chochote.
Bana, sikiliza, chakula mtu anapewa nakula tu. Hata tungepewa mijusi tu, hata tungeendelea kula tu. Chakula unajifundisha vipi? Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ukija uzuri wake, ukija humu kuna mtu anakupa elimu. Unaanza, anajua unaanza, unataka ukae floor chini. Ambaye kidogo maisha improve kidogo anakaa hapa kama pale nilipokuwa mimi. Maana pale mimi nikaa kwa ujeuri wa mazoezi. Sijawahi kuingia sauna, lakini ule ujeuri wa mazoezi ulinifanya nikae pale. Lakini wazungumza mama tanki ndugu yangu na kukaa pale. Kwa hiyo lala chini ni sehemu ambayo ilistahili kuwepo. Kwa yote tunashukuru sana. Ofisi Mona ni mzuri. Mimi imenivutia huduma na nitakuwa moja katika mteja kuja kupata huduma mara kwa mara.
Kutoka Serenity Sauna. Sisi hatukufundishwa ground floor. Lakini kuna watu walijiongeza wakaitumia ground floor. Miraji, nataka kumalizia nini kabla sijampa meneja?
Mle ndani ulikuwa unajiita Alexander Usyk, si ndio bingwa wa dunia sasa hivi, lakini
Ilikushinda.
sasa shangaa huyu Alexander Usyk bingwa wa dunia, mbona hapandi juu? Anashuka chini tu. Wewe sio masiala.
Bwana, sisi natamani tujue kwamba kwanza kwa mawasiliano mtu akihitaji kufika hapa, kwa sababu sio huduma ambayo tunaitamani sisi peke yetu kuipata.
Naam.
Watakuwa ni wengi ambao wanatamani. Lakini kwanza ningependa usimame hapa wakati unawaangalia watu kule, uambie kwamba ukihitaji huduma kutoka Serenity, sisi tunatamani mtu aipatie hapa hapa experience ambayo tumeipata sisi, asiende sauna nyingine akakutana na kitu tofauti na kile tunachokisema, afike hapa hapa.
Sawa sawa.
Mawasiliano kwanza ni yepi?
Okay, sasa hapa kwa mawasiliano unaweza, kuna namba ambayo nadhani itapitwa pia na hapo chini, ni tunapatikana kwa namba ya 0683 571 361.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, hiyo ndo namba ambayo unaweza ukatucheki WhatsApp, ukatucheki pia kwa inapatikana na namba, ipo mpaka WhatsApp.
Haipo mpaka WhatsApp. Ndio.
Kwa hiyo inapatikana hivyo pia, kama wale ambao kuna wale wengine wa Instagram, kuna wateja wengine wanakuwa wanatoka nje ya nchi, kwa hiyo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye ukatembelea page yetu ya Instagram.
Ndio.
Tunatumia serenity.sauna, sauna.serenity, serenity, sauna.serenity.
Sauna.set. Hebu rudia tena. Dot Serenity.
Kwa hiyo unaweza ukatembelea hiyo page pia tukawasiliana pia kwenye Instagram pia. Kwa hiyo namba ni 0683 571 361.
Hebu rudie namba ile. Namba ndio hiyo hapo ukihitaji kufika hapa. Kama maelekezo ya namna ya kufika na kushinda, fanya hivi kama anavyokuambia Makawila, calling. Mimi nataka niuze swali la mwisho. Uko tayari kurudi?
Hizi vitu si vina nani Chagamba, huwezi kurudi.
Uko tayari kurudi?
Hii sio ngoma Chagamba. Yaani maana yake unaona kama tunacheza basket tena kila kota anafanya sabu narudi.
Uzuri mimi nilitenda haki kabla sijawapeleka,
Ndio. Ukawafahamisha,
niliwapeleka eneo husika, jamani, eneo letu nikawaonyesha, nikawapa utaratibu, nikawapa na kila kama hivyo unavyosema hizo ngazi.
ukawaonyesha. Ndio. Ndio.
Kwa kila niliwaambia hiyo ngazi ya chini, nadhani walijiongeza wenyewe.
Au kuwafundisha, walijiongeza wenyewe.
Yaani meneja nimezoea shortcut kwamba
Walijiongeza wenyewe baada ndio hayo tunasema kwamba maji na mafuta.
Ikajitenga.
Kwa kila mtu alichagua ngazi yake.
ila Chagamba. Samahani kidogo meneja. Unajua hapa inatumika njia ya walishuka. Ongea tu kweli. Walikaa juu, waliposhinda wakadondoka kuporomoka. Mbona nataka kuweka vitu kama nani?
Kwa kumbe watu walianza kukaa juu, wakaporomoka chini.
I don't, waliporomoka. Wameporomokea tu kule chini kwamba tena ndio mlango mtu anaona mbali. Kwa hiyo hivi ni ndugu zangu, ndio mashindano. Ndio level yenu. Kwa hiyo taratibu taratibu mtaendelea kuimprove, maana kila jambo unavyoanza huwezi kwa ndio maana tusikimbie kujibu wakati hujaelewa kinachozungumzwa. Ndio maana kila siku naenda nashindwa mambo. Mtu hajamaliza unaenda lakini nini kiungo cha ubishi huko. Hawa walikuwa level yao ni hiyo, walishindwa, walivyoshindwa wakaporomoka pale chini.
Wakashuka.
Sababu pale chini ni sehemu ya kuweka miguu.
Ndio.
Sasa wao wameenda kuweka mwili, kwa hiyo hawa walishindwa. Kwa hiyo next time wakija wajiandae vizuri, maana mimi kila mashindano natumia zaidi Usimba na Uyanga.
Lakini kuna kipindi ulipanda mpaka juu kule ukasema mbona kama ninataka
Ndio. Asa ile mwalimu aliniambia nisimame, yule nikaona kama leo nimeacha pale kwenye viti. Mwalimu ananiambia ushamaliza kazi ya tatu, hebu simama kidogo uone. Kumbe ule moto bana, ile mvuko unaanzia juu. Mimi si nikaisi kule juu ndo kuna baridi, si unajua kukosa hewa anatoka nje.
unaanzia juu kule.
Kumbe kule juu ndo balaa. Aisee, nikaona kama leo nimeacha chini. Aisee.
Mimi nachofurahi sisi watatu tumetoka pamoja. Ukae kazi ya kwanza, Ya pili, wote mlango tuliutafuta pamoja.
Bana, tulikuwa tuko hapa Serenity Sauna, mahali pekee ambako tumepata uzoefu kwa mara ya kwanza namna gani ambavyo nyungu kwa Kiingereza wakiitamka kama sauna inavyofanya kazi, namna unavyosikia mwili, namna unavyosikia mwili.
Kuna kitu nimekumbuka mimi kwa sababu kwanza nashukuru tumekuwa maambasada wa hii kampuni ambayo inatoa huduma nzuri na mimi nivutia. Kwa hiyo na mimi kuna mchango wangu kwa sababu nimekutana na mwananchi. Ili bango itabidi nitengenezewe, niliprinti pale nyuma chombo changu likae pale.
Likae pale nyuma.
Bila malipo yote, yani likae tu kwa sababu si mwananchi. Kwa sababu si umeona kuna Yanga Yanga ndugu yangu. Mimi shaka jambo lote la Yanga wewe niagize tu.
Basi.
Mimi nishatumwa kima nakwambia Chagamba nikapisha kwenye mfuko. Kwa hiyo nitaleka bango pale nyuma ya chombo changu kwa ajili ya matangazo ya ofisi. Na wewe unakuja mara kwa mara upate uzoefu, sio kadondoka kama mzee.
Haina shida. Shemeji yake.
Kwa kweli tumepata tiba, tumeimarika kwa kiasi fulani kwamba ni jambo jema sasa watu wanaotusikiliza wajaribu nizamu yao kuja kudhibitisha haya tuliyaona sisi na naelewa kwa ubora mkubwa.
Ndio. Nizamu yao.
Jambo la kisasa nafikiri sehemu inaweza kwa Dar es Salaam inaweza ikawa ya kwanza, sababu unaweza kukutana labda ziza kwenye makelele, hazina nafasi kubwa, hauwezi kujinafsi, kwa sababu ukija hapa kweli unadhibitisha kabisa mimi nimekuja kupata tiba.
Ukipumzika upewi chochote. Kuna watu wamepewa matikiti wakala kama chakula.
Sasa unamwekea maiki mtu ambaye kala
Na ndugu yangu akujua kama mekundu. Ndugu yangu akujua kama mekundu, alikuwa anaona kama ya njano.
yaani meneja ameelezea habari ya sauna hapa. Huduma nyingine zinapatikana Chagamba, huduma zipo nyingi.
Ndio.
Meneja atuelezee na huduma nyingine zinapatikana.
Meneja, njoo umalize hapa. Huduma nyingine tofauti na sauna ni ipi?
Bana, hapa huduma na zipo nyingi. Ukiachana na sauna tuna massage, ya tuna massage therapy, tuna body scrub, ya kuna steam bath pia. Hiyo nadhani mtajaribu siku nyingine. Ila kuna steam bath.
Kwa hapa tumechoka kidogo.
Leo naona moto umekata.
Moto umekata.
Kwa hiyo nadhani kuna hiyo steam bath, kuna massage therapy, kuna body scrub pia.
Hizo ndo huduma zingine ambazo zinapatikana kwa wewe ambaye utahitaji kufika hapa. Kama unaona sauna kwako wewe inaweza ikawa ni ngumu sana ama itakuwa nyepesi sana, basi kuna huduma zingine ambazo unaweza ukazipata hapa. Lakini sisi tunatamani kitu kimoja, tunachokizungumza na wewe utakachokizungumza kifanane, na ukitaka kifanane fika hapa hapa Serenity Sauna upate huduma ya hapa hapa tulioipata sisi, afu utaambiwa kale moto kwa safari ya pili part 2 unaenda.
Ya tatu ndo moto mkubwa. Kwa sababu ilishachemka kuanzia chini mpaka juu.
Ya tatu, wakati watu wanaambia turudi ya tatu.
Sasa ukiingia ile, ndio isikane zake.
Kuna watu wameingia na magoti safari ya tatu.
Sio mchezo.
Ya tatu.
Sio mchezo.
Ya tatu baba. Kila mtu alisema ndo mwanzo, kwa hiyo mdogo mdogo.
Dakika moja na sekunde 60.
Ila Chagamba nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kinga mzuri ni ile ambayo ya muendelezo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili jambo linahitaji muendelezo. Kwa mtu yoyote ambaye atalianza vile vile linahitaji muendelezo.
Atalianza.
Hiyo ndio kinga mzuri. Ndio maana tunashauriwa hata kwenye mazoezi, umeona, ufanye kwa muendelezo. Umeona, chakula ambacho kinachojenga mwili ufanye kwa muendelezo. Umeona, hata hiki tulichokifanya leo vile vile kinahitaji muendelezo. Kwa hiyo vijana, watu wazima, umeona, madada, mamama, hivi vitu vinahitajika sana kwa afya zetu na vile vile vinahitajika kwa muendelezo.
Ndio. Unataka umalize?
Mimi kwanza nishukuru kama ndugu Che Guevara kishamaliza. Hii ni huduma ambayo kwanza vitu vyote alivyotaja meneja hapa unaona kabisa kama ni kituo cha tiba. Yaani uhalisia unakuja hivyo kwamba vitu vyote alivyotaja ni tiba. Lakini mimi nataka niwape ujumbe tu. Ukija kwenye hizo tiba zote, hii tuliopiga leo siache.
Hiyo ya kwanza.
Hii ndio maana hii mwana ukome hii.
Hii ndio yenyewe kabisa.
Yaani inaenda kutibua vitu ambavyo vilikuwa vimelala kwenye nyama, vinaamshwa.
Hizo
Mimi nimetoka pale kwa si nilikuwa na mwasho, unaona kaanza sasa. Kwa hiyo hii ni muhimu Chagamba. Mtu akija hapa lazima aende pale, akishaenda pale atakuja kuelewa nini tunazungumza.
Ndio.
Unajua hapa kuna mwingine labda akishaenda kwenye sauna ambayo jiko lenyewe unaenda moto hamna, changamoto zipo nyingi. Masauna anaweza kawa mengi, lakini je, huduma tulipata sisi hapa unaipata wapi? Ndio tunakwambia uje hapa sasa.
Unaipata?
Ukishakuja hapa sasa ndio uje kutuprove kesho kwamba bana kama ni kweli au sio kweli.
Mimi naweza nikamaliza kwa kusema hivi, kinga ni bora kuliko tiba, na kinga inachaguliwa ila tiba haichaguliwi. Sio kama wananielewa.
Nimeshakuelewa maana yake hakuna mgonjwa anapatana dawa. Ukiambiwa 10,000 unatoa tu.
Hiyo ndio sehemu ambayo hakuna mwanadamu bahili. Kwa hiyo tiba haina ubahili, ila sasa wanasema kinga ndio unaweza kuchagua.
Unaweza kuchagua.
Yani unapewa hiyo option, lakini ukishakuwa na ugonjwa maana yake unapewa kwenye tenga, unachagua nini tena?
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.